Bwana, kuna ujumbe ambao ameweza kuandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa Mange Kimambi kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nisome kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika hivi: gazeti lako hili dada yangu kipenzi, ngoja na mimi nitumie mtandao huu ulionishauri majuzi kuhusu aina ya mke wangu wajae, kukushauri kwa upendo mkubwa nilionao kwako. Vita zote za sasa unazopambana kuwadhalilisha wenzio, zingatia zina mwisho mbaya. Hawajawahi waja wengi kwa mpigo na kwa miaka mingi wakadhalilika wao tu. Una zaidi ya miaka 15 ni mapambano tu ambayo mengi yamevunja hadi ndoa za watu makazini, wapo hata waliopoteza ajira. Ushaharibu sana biashara za watu, ushawatukana hadi viongozi wakubwa wa nchi, tena matusi ya nguoni. Utetezi wako mkubwa ni kwamba wewe unaletewa habari. Yes, lakini lazima uzichuje kuepuka fedhea za wenzio wenye watoto kama wewe. Tambua hawa uliowadhalilisha nao wana Mungu, na usidhani Mungu siku zote ataacha kusikiliza kilio chao. Lakini pia stori zako nyingi ni za kutunga kama ulivyotunga na mimi ya mimi na Tigo bila ushahidi wowote wa demand letter yako ya kubuni. Tunakujua ungeweka public. Na kutunga uongo ili app iwe active, na huchukua sana kutokuwa wa kwanza kupata story ya hapo, ndipo kupata hasara za kutunga hata uongo. Ulinihusia juzi, mimi na kuhusia hapa hapa Insta. App yako inaingiza maokoto, lakini kuwa na kiasi. Najua pia upende kuambiwa ukweli kwa kuwa umejipa uungu fulani hivi, ila ukiendelea na malipo yake yanaweza kuja kuishtua hii nchi kama si dunia. Narudia, sijakukataza na sikushauri uachane na app yako ya umbea wako, lakini kiasi ni muhimu sana. Leo hao hao wanaokushangilia wanasubiria yako wakuulize kiko wapi, na wapo wengi kuliko unavyodhani, watakusuuza hasa. Najua wabongo wengi hupenda umbea na habari za watu, lakini wewe kama mzazi na mwanamke uliyejaliwa akili za kutosha, tumia elimu ya kiasi pia. Kataa uongo wa kuzusha, utafika mbali mno. Najua pia ulivyotengeneza brandi ya kuongopewa na wabongo, sio rahisi upewe ushauri huu hadharani, ila pokea hii, malipo ni hapa hapa duniani. Na kuomba sana kama vile unavyoniomba mimi juzi, umri wako na hiki unachoendelea kufanya ni mbingu na ardhi. 50 hiyo ishajongea na soon utakuwa jukuu. Bad luck, utatamani upate langu jipya baada ya huu ushauri, lakini level yangu ya kupuuza ushaijua ilivyo. Sijali, muhimu nimeshakupa ushauri. Akamaliza na kumtagi Mange Kimambi kuonyesha kwamba kile ambacho amekuwa kikifanya bwana kinawaumiza watu wengi, lakini kwa yeye ambavyo amekuwa akidai kwamba anatoa umbea na amepata habari, hivyo anataka aziwasilishe pia kwa umma ambao umekuwa ukimfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini sio jambo jema. Bwana, mimi nakwambia tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi. Bwana, kuna ujumbe ambao ameweza kuandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa Mange Kimambi kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nisome kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika hivi: gazeti lako hili dada yangu kipenzi, ngoja na mimi nitumie mtandao huu ulionishauri majuzi kuhusu aina ya mke wangu wajae, kukushauri kwa upendo mkubwa nilionao kwako. Vita zote za sasa unazopambana kuwadhalilisha wenzio, zingatia zina mwisho mbaya. Hawajawahi waja wengi kwa mpigo na kwa miaka mingi wakadhalilika wao tu.
Una zaidi ya miaka 15, ni mapambano tu ambayo mengi yamevunja hadi ndoa za watu makazini, wapo hata waliopoteza ajira. Ushaharibu sana biashara za watu, ushawatukana hadi viongozi wakubwa wa nchi, tena matusi ya nguoni. Utetezi wako mkubwa ni kwamba wewe unaletewa habari. Yes, lakini lazima uzichuje kuepuka fedhea za wenzio wenye watoto kama wewe. Tambua hawa uliowadhalilisha nao wana Mungu, na usidhani Mungu siku zote ataacha kusikiliza kilio chao. Lakini pia stori zako nyingi ni za kutunga kama ulivyotunga na mimi ya mimi na Tigo bila ushahidi wowote wa demand letter yako ya kubuni. Tunakujua ungeweka public. Na kutunga uongo ili app iwe active, na huchukua sana kutokuwa wa kwanza kupata story ya hapo, ndipo kupata hasara za kutunga hata uongo. Ulinihusia juzi, mimi na kuhusia hapa hapa Insta. App yako inaingiza maokoto, lakini kuwa na kiasi. Najua pia upende kuambiwa ukweli kwa kuwa umejipa uungu fulani hivi, ila ukiendelea na malipo yake yanaweza kuja kuishtua hii nchi kama si dunia. Narudia, sijakukataza na sikushauri uachane na app yako ya umbea wako, lakini kiasi ni muhimu sana. Leo hao hao wanaokushangilia wanasubiria yako wakuulize kiko wapi, na wapo wengi kuliko unavyodhani, watakusuuza hasa. Najua wabongo wengi hupenda umbea na habari za watu, lakini wewe kama mzazi na mwanamke uliyejaliwa akili za kutosha, tumia elimu ya kiasi pia. Kataa uongo wa kuzusha, utafika mbali mno. Najua pia ulivyotengeneza brandi ya kuongopewa na wabongo, sio rahisi upewe ushauri huu hadharani, ila pokea hii, malipo ni hapa hapa duniani. Na kuomba sana kama vile unavyoniomba mimi juzi, umri wako na hiki unachoendelea kufanya ni mbingu na ardhi. 50 hiyo ishajongea na soon utakuwa jukuu. Bad luck, utatamani upate langu jipya baada ya huu ushauri, lakini level yangu ya kupuuza ushaijua ilivyo. Sijali, muhimu nimeshakupa ushauri. Akamaliza na kumtagi Mange Kimambi kuonyesha kwamba kile ambacho amekuwa kikifanya bwana kinawaumiza watu wengi, lakini kwa yeye ambavyo amekuwa akidai kwamba anatoa umbea na amepata habari, hivyo anataka aziwasilishe pia kwa umma ambao umekuwa ukimfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini sio jambo jema. Bwana, mimi nakwambia tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi.